E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Vinex5 na hii hapa ni The Scope. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe kabla hujanisikiliza ili uwe mtu wa kwanza kila siku kupata matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanarushwa katika channel hii hapa. E bana, kama kuna kelele nyingi sana za kisiasa ambazo zitakuwa zinaendelea, basi ni kelele za kisiasa kutoka Tanzania, na hii ni kwa sababu ya zimebaki wiki kadhaa tu kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania ambapo tutapata kuchagua rais ambaye atatuongoza miaka mingine mitano, lakini pia tutapata kuchagua wabunge wetu ambao watawakilisha majimbo yetu kwa miaka mingine mitano, lakini pia madiwani ambao watatuongoza kwa miaka mingine mitano. And kitu ambacho kimenifanya nije hapa ni upinzani mkubwa sana ambao unaendelea kule Kigoma mjini baina ya Revocatus Chipanda na mwalimu wake wa zamani na kiongozi wake wa zamani wa kisiasa, namzungumzia Zitto Zuberi Kabwe. Yes, huu ni upinzani mkubwa sana, upinzani ambao kwa namna moja au nyingine hata Mheshimiwa Rais ameonekana kushindwa kutenganisha upinzani huu kwa sababu Revocatus Chipanda na Zitto Zuberi Kabwe, pamoja na kwamba na Zitto Zuberi Kabwe yeye ni mgombea wa ubunge kupitia tiketi ya chama kingine, lakini Mheshimiwa Rais ameshindwa kumtenga kwa sababu ameonekana akisapoti na akionyesha kwamba kura yake ya urais itaenda kwa Mheshimiwa Suluhu Samia Hassan, pamoja na kwamba na chama chake pia kina mgombea wa urais ambaye alitoka au aliagana na chama cha CCM hivi karibuni. And Baba Levo ameonekana kuwa kwenye wakati mgumu kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya maisha ya Baba Levo yalivyo, lakini hoja nyingi za Baba Levo namna zinavyopanguliwa zinapanguliwa angani. Though ana wakati mzuri kwa sababu yuko kwenye chama ambacho kina wanachama wengi, kwa hivyo hahitaji nguvu kubwa sana kama nguvu ambayo anahitaji Zitto Zuberi Kabwe. Lakini Zitto Zuberi Kabwe ikumbukwe kwamba ni mwanasiasa ambaye ni mkongwe, ana mbinu nyingi za kisiasa, na hata pamoja na kwamba anasikilizwa na watu wachache sasa hivi, lakini naamini kwamba watu hawa wanaomsikiliza pengine wakawa mabalozi wake wazuri na ikawa moja ya chanzo ambacho kikaleta changamoto sana kwa Baba Levo na pengine hata kupelekea kukosa ubunge. So jana ulifanyika mkutano wa ACT kule Kigoma and Zitto Zuberi Kabwe nakumbuka alikuwepo, and nimeangalia ule mkutano yaliyoongelewa pale, then I decided kuja kuanza kuongea kidogo na mimi kile ambacho ninakiona Kigoma mjini, na pengine mimi ninasema kwamba pengine matokeo ambayo yatapatikana Kigoma mjini yakawa ya tofauti sana, na hasa hasa ukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais ameshatoa go ahead kwamba anawasapoti wote wawili. Tafsiri yake hatasimama kwa upande wa mtu mmoja, ila atakayeshinda ndiye atasimama. So moja kati ya vitu ambavyo vimeongelewa kwenye mkutano wa ACT ambao unaonyesha udhaifu mkubwa wa mgombea wa ubunge kupitia tiketi ya CCM kuwa ni dhaifu ni pamoja na mambo mbalimbali. Tunajua kwamba asilimia kubwa ya maisha ya Baba Levo watu wanayafahamu kupitia mitandao ya kijamii, na Baba Levo ameanika vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya interview ambazo ACT, namaanisha Zitto Zuberi Kabwe, amezitumia kama kuonyesha kama Baba Levo ni mtu ambaye hafai kisiasa na bado hajakomaa kwenda kuwatetea wananchi bungeni kutokana na kuto kujua vitu vidogo vidogo sana. Kwa mfano wakati jana interview, wakati mkutano unafanyika wa ACT, ACT waliplay interview baadhi za Baba Levo ambazo zinaonyesha ni kwa namna gani Baba Levo ni mdhaifu kisiasa. Na moja kati ya interview ambayo ilipostiwa na kuonyesha kwamba Baba Levo iliplayiwa pale na kuonyesha kwamba Baba Levo ni ni mdhaifu kisiasa ni pamoja na swala la kugonga meza. Huwa inajulikana kwamba wabunge wengi wa CCM vitu vingi sana ambavyo vinaamliwa bungeni, wao huwa ni watu wa kugonga meza. Ni wachache sana ambao huwa wanaweza kutokea na kupinga hoja mbalimbali kwa maslahi ya wananchi au vipi. Lakini ili sasa ni swali ambalo aliulizwa kwenye interview akiwa na redio yake mwenyewe Wasafi, kwamba na yeye pia atakuwa ni kati ya watu ambao watagonga meza pale bungeni. Na kwenye hiyo interview Baba Levo alionekana kujibu kwamba yeye pia atakuwa ni mtu wa kugonga meza kwa sababu yeye pia ni mwana CCM. Kwa hivyo alithibitisha kwamba yeye anasimama zaidi na Chama cha Mapinduzi kuliko kusimama na wananchi kwa sababu ni Chama cha Mapinduzi ndicho kimemsimamisha, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kikaonyesha kwamba jamani mdhaifu, na ACT wameitumia hiyo kama udhaifu wake na wakaiplay pale kwenye mikutano. Lakini jambo la pili ambalo likatumiwa kama udhaifu pale ni masuala ya mswada. Ikaplayiwa interview yake, nakumbuka alikuwa ni kwenye mkutano wa CCM huo. Aliulizwa kuhusiana na mswada ni nini. Sisi tunajua kwamba mswada ni sheria nadhani ambayo bado haijarasimishwa, haijapitishwa na bunge, si ndio? Sasa Baba Levo akaulizwa kwamba mswada ni nini, and alizunguka zunguka alafu akashindwa kujibu kwamba mswada ni nini. So hiyo pia ikatumiwa kama udhaifu kwamba mnachagua mbunge ambaye atakwenda kupitisha sheria na kanuni za kuwaongoza, lakini bado hajui hata mswada ni nini. Ina maana mswada unaweza ukaja bungeni alafu hajui mswada ni nini. Jambo la mswada linaweza likawa linaongelewa bungeni, lakini watu wakawa mbunge ambaye amechaguliwa kuwakilisha wananchi akawa hajui mswada ni kitu gani. And hiyo ikatumiwa kama udhaifu mkubwa sana, na ukiangalia kweli ni udhaifu mkubwa kwa sababu huwezi ukamchagua mbunge ambaye yeye ndo anakwenda kupitisha sheria ambazo aidha zitakuongoza zikufanye uwe na maisha bora au zikukandamize uendelee kuwa na maisha duni, and then hajui hata maana ya mswada. Kama hajui kitu cha mwanzo kama mswada, kitu ambacho watu wanajifunza kuanzia darasa la 4, la 5, la 6, anawezaje kuliongoza jimbo zima na anawezaje kwenda kupitisha sheria? Na ndio maana akaunga mkono kwamba yeye atakuwa ni mgonga meza. That means anaenda kugonga meza na anaenda kusimama kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi zaidi kuliko kusimama na wananchi, kitu ambacho watu wengi wametokea kukichukulia kama wale wa ACT wametokea kukichukulia kama pengine akawa si mtu sahihi wa kwenda kuwa mtetezi wa wananchi bungeni. And hizo ni point. Lakini nafasi ambayo anayo Baba Levo ni nafasi kubwa sana, kwa sababu pamoja na yote hayo Baba Levo yuko kwenye chama ambacho kina wafuasi wengi sana, na namna alivyo, namna uongeaji wake ulivyo, namna anavyojua kuwapampu watu, basi ni mtu ambaye hahitaji kutumia nguvu kubwa sana kama nguvu ambayo inatumika na vyama vingine vya kisiasa ili kupata nafasi ya kuingia bungeni kwa miaka 5 ijayo. Huyo ni Baba Levo. Kama wewe ungekuwa ni mwananchi wa Kigoma mjini, ungempa kura yako nani? Ungempa kura yako Zitto Zuberi Kabwe ambaye yuko ACT, lakini mgombea wake wa urais anayemsupport ni kutokea CCM, au ungempa Baba Levo ambaye anakwenda kuingia bungeni akiwa hajui baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya wananchi na kuamua mustakabali wa wananchi katika miaka 5 ijayo. Mimi naitwa Vinex5 na hii hapa ni The Scope. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili uendelee kupata matukio mbalimbali kutoka katika channel hii ya The Scope. Asante sana.